Prophets are the mouthpiece of God. When they speak, God has spoken.
Remember one thing.
Kumbuka kitu kimoja.
Something is attacking you spiritually.
Kuna kitu kinakushambulia kiroho.
Yes.
You hearing me?
Yes.
Unasikia?
A bad dream concerning a woman.
Ndoto mbaya kuhusiana na wanawake.
Yes.
Concerning a woman.
Yes.
Kuhusiana na wanawake.
You know what I'm saying? A woman.
Unaelewa nasema?
Yes.
Mwanamke.
You can see we find a woman coming in the dream.
Unaweza kulala ukamwona mwanamke anakuja kwenye ndoto.
Yeah, ni kweli.
All this attack is coming to you. They want to destroy what you have.
Yote mashambulizi yanakuja atakuharibu kile ulicho nacho.
Because even the work that you are doing, nothing is going on.
Kwa sababu hata kazi unafanya hakuna kinachoendelea.
Nothing going on.
Ni kweli.
You are busy, you are inventing this, you are shooting this, you are doing the shooting, eh?
Unajishughulisha sana huko,
Shoot, it is a shooting.
Yeah, ni kweli. Ni kweli.
Eh?
Ni kweli.
But this issue is not making you, giving you anything.
lakini hiyo kazi haikufanyi upate chochote.
You can just get the man of eating only.
Ni kweli.
Unapata hela ya kula tu.
Eh?
Ni kweli mpaka kuna wakati nasema bora niache tu hii kazi nifanye kazi nyingine.
But the main issue you need
Lakini swala kuu unalohitaji
is to build a relationship with God.
ni kujenga mahusiano yako na Mungu.
Amen.
Are you hearing me?
Unasikia?
Because this work you are doing, because you are doing with unbeliever people.
Kwa sababu hii kazi unaifanya kwa sababu unafanya na watu wasioamini.
Are we together?
Amen.
So there are many things there you're watching there.
Kwa kuna vitu vingi unaangalia pale.
Ndio.
Are you hearing me?
Ndio.
Even there are some videos you're going to shoot.
Hata kuna baadhi ya video ambayo unakwenda kupiga
It's almost naked.
Yes, ni kweli.
ni kama iko uchi kabisa.
Ni kweli kabisa.
Is it true?
Yeah, ni kweli.
It's almost naked.
Ni kweli.
Ni kama uchi kabisa.
Because even out of that issue, you are a design of telling people what the good clothes to wear.
Kwa sababu hata nje ya kazi
Yeah, ni kweli.
You are a good in selecting the color to select the color.
wewe ni mtu wa
If people want to shoot the video, to select the color of wearing.
Ni kweli kabisa.
Eh?
Ni kweli kabisa.
Ni kweli nini?
Ni kweli waga nachagulia watu rangi, fanya hivi, fanya hivyo na inatoka vizuri tu.
Okay.
Ndio.
So the Lord is telling me now,
Bwana ananiambia sasa
it is you to choose
ni wewe kuchagua
good or bad.
iliyo nzuri ama iliyo mbaya.
The Lord needs you.
Na Bwana anakuhitaji.
Yeah, so build a relationship with God.
Kujenga mahusiano na Mungu ili uweze kushinda vitu vyote hivi.
In order to overcome all those things, are we together?
Tuko pamoja,
Ndio.
Build it, eh?
jenga mahusiano na Mungu.
Build a relationship with God. Take my hand.
Angalia mkono wangu.
Touch your stomach.
Gusa tumbo lako.
Yes. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. The power set you free. Now! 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 Mighty Jesus. Mighty Jesus. Yes. The power set you free. Touch your stomach, touch your stomach.
Gusa tumbo lako.
Yes. In Jesus' name. Yes. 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 Is able to do, is able to do. So that like your name, my Jesus. So is it. It's done. God loves you so much. I still want to talk to you.
Nimekuwa Mungu anakupenda sana.
God loves you.
Mungu anakupenda.
You are walking. There are some things you need in your life.
Unatembea, kuna vitu unahitaji maisha.
Remove the mind of thinking about life.
Ondoa ufahamu wa kufikiria maisha.
Eh?
Yes.
Yes, what?
Ndio nini?
Naongoza baadaye kufanikiwa katika elimu yangu.
No, kufanikiwa, eh? So I want to tell you one thing.
Nataka nikwambie kitu kimoja.
We don't succeed because of your dream.
Haufanikiwi kwa sababu ya ndoto zako.
No.
Hapana.
Our relationship between us and God makes us to succeed.
Mahusiano yetu na Mungu ndio yanatufanya tufanikiwe.
So build a relationship with God.
Kwa jenga mahusiano yako, utafanikiwa.
You will succeed. Remember, Joseph, he used to have a dream.
Kumbuka, alikuwa na ndoto.
So he don't succeed with the dream, but the relationship of putting his face to God makes him to enter the success.
Kwa hakufanikiwa kwa sababu ya ndoto, ila mahusiano ya kuweka imani kwa Mungu kamfanya aingie kwenye mafanikio yake.
So do it, eh? You are still young. Eh?
Fanya hivyo, wewe bado kijana, bado kijana.
You are still young. And be careful with friends.
Na uwe makini sana na marafiki.
With friends, eh?
Na marafiki.
Be careful with friends.
Uwe makini sana na marafiki.
I'm seeing your future is very bright.
Naiona hatima yako ni angavu sana.
Very bright.
Angavu sana.
But you really need to remain in Christ.
Lakini unatakiwa ubaki ndani ya Kristo.
Still you have a chance.
Bado na nafasi.
Still you have a chance.
Bado na nafasi.
You hearing me?
Nasikia
Life that you need is a relationship.
maisha unahitaji ni mahusiano yako.
Make sure you build a relationship with the Word of God.
Hakikisha unajenga mahusiano yako na neno la Mungu.
Be more in the Word of God.
Uwe zaidi kwenye neno la Mungu.
Study, be more in the Word of God.
Jifunze na uwe zaidi kwenye neno la Mungu.
Study, be more in the Word of God.
Jifunze na uwe zaidi kwenye neno la Mungu.
Your life will be clear.
Maisha yako yatakuwa wazi.
I'm telling you, I will be praying for you.
Na mimi nitakuwa nakuombea.
Because I've seen where you're going.
Kwa sababu nafahamu nakuona, lakini usitumie akili yako.
But don't use your mind. Don't use your mind.
Usitumie akili yako.
Your mind will never take you anywhere.
Akili yako haiwezi kupeleka mahali popote.
I have seen many people they depend on their mind.
Nimeona watu wengi ambao wanategemea akili zao,
But they mean nothing.
lakini hawana kitu chochote.
Hey, why? Who told you to sit? Come. Come. Stop, stop, stop. Yes, yes, yes. Mm-hmm. Mm-hmm. Yes. Simbano.
Msimamo
Yes, prophet.
Always, when something is happening in our life,
wakati wote panapo kitu kinatokea kwenye maisha yetu, inaweza kuwa hali ya aina yoyote, lakini nini kinajalisha
can be any kind of a situation. But what matters is to look on to Him,
ni kumwangalia yeye,
not the situation.
sio kuiangalia hali.
If you look at the situation, there is no way you can settle.
Ukiangalia hali hakuna namna ukatulia, utakuta
You find it reacting and see your heart bumping.
na utaona moyo wako unapiga,
What can I do?
nifanye nini sasa?
Yes.
I want your face to be uplifted.
Nataka imani yako iinuliwe.
Do it, prophet.
God is working serious in your family.
Mungu anafanya kazi kwa kumaanisha katika familia yako.
Thank you, Jesus. Thank you, Lord.
What I'm telling you is what I'm hearing.
Ninachokwambia ndicho ninachosikia.
Thank you, Jesus.
And among the things that you don't know,
Na katika vitu ambavyo ufahamu,
Christ loves you so much.
Kristo anakupenda sana.
Thank you, Jesus.
You know, even if God loves us so much,
Unajua, hata kama Mungu anatupenda sana,
it doesn't mean that we can't go through any situation.
haimaanishi kwamba hatuwezi kupitia hali yoyote.
No, we are in this world.
Hapana.
But through situation, God will see us through.
Lakini kupitia hali, Mungu anatuonekania.
He promised us to see us through.
Ametuahidi kutuonekania.
This is very important.
Amen.
Ni muhimu sana.
We may be in a situation, but as long as we believe in Christ, as long as we believe in Christ, He will see us through.
Tunaweza kuwa kwenye hali, lakini kwa kuwa tunamwamini Kristo, kwa kuwa tunamwamini Kristo, atatuonekania.
He will see us through.
Atatuonekania.
Amen.
So you shouldn't worry.
Kwa usiwe na wasiwasi.
God will see through in the
Mungu atakuonekania
Thank you, Jesus.
situation that you are in.
katika hali iliyopo.
You know, there are a lot of things God did to you.
Kumbuka kuna vitu vingi ambavyo Mungu amefanya kwako.
Yes.
A lot of things
Vitu vingi sana
Yes.
God He did it to you.
Yes.
Mungu amefanya kwako.
You hearing me? So put your faith in God.
Kwa weka imani yako kwa Mungu.
So keep trusting God. Can I pray for your daughter?
Naweza kumwambia binti yako.
This is your advantage. This is your advantage.
Hicho ndio nilikuwa nataka.
You are right. I was just waiting for that prayer.
Holy Spirit said to me, I must pray for your daughter.
Roho Mtakatifu amesema nami lazima nimwombee binti yako.
Say, this mister, what he needs is to pray for her daughter.
In fact, I was praying here.
You are praying?
I was praying, asking God. He said,
What the picture of your daughter?
no, prophet, I don't bring it.
Okay, I'm praying for her through you. In the mighty name of Jesus. Like the way I touch you, I touch her. In Jesus' mighty name. Mighty name of Jesus. Like the way I touch you, I touch her. What is coming to you?
There is something pushing me just in front of me, and I'm being pulled backwards.
Okay. It's the power of healing and deliverance to your daughter right now.
Thank you, Lord.
Receive. Receive. Jesus' mighty name. Yes, thank you, Jesus.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.